Simu.
Chaulembo, no.
Na no, Peter, naomba toa simu.
Peter, Peter.
Toa simu.
Ah, no.
Hebu toa basi simu, unachelewesha.
Sijakuta chatting humu.
Peter.
Mimi nina uhakika Peter wewe una chat naye. Kwa sababu siwezi kosea, siwezi kukusingizia Peter. Kwa nini nikusingizie brother, unijui?
Peter, hebu toa hiyo simu.
Naomba ukae kwanza.
Nimekuomba toa hiyo simu. Yaani natumia busara kweli kwako wewe.
Mimi nakuheshimu. Namheshimu mama kama ambavyo nakuheshimu wewe.
Sawa, toa hiyo simu.
Sijachati na mama.
Toa simu, shenzi wewe. Toa. Haruna, niambie, ana mahusiano na mke wangu kwa njia gani?
Zitakuwa.
Nataka wewe ndio uniambie, asikie kwa njia gani?
Njia ya simu.
Ah.
Ulichokuwa unakikataa ni nini?
Peter, Peter.
Ngoja, ulichokuwa unakikataa ni nini?
Ah, nini? Mzee Chaulembo.
Ngoja, ulichokuwa unakikataa ni nini?
Hello?
Niache wewe Haruna, tulia.
Mzee Chaulembo. No. Mzee Chaulembo, Mzee Chaulembo.
Ulichokuwa unakikataa ni nini? Wewe ulikuwa unakataa kitu gani?
Peter, sogea sogea.
Ulikuwa unakataa nini?
Msamehe mzee.
Haruna, niache.
Mzee.
Na wewe pia ni msaliti Mungu wenye nyamaza.
Mzee, sikia, kaa hapo Mzee Chaulembo.
Ulichokuwa unakikataa kitu gani?
Kaa.
Ulikuwa unakataa nini?
Kaa Mzee Chaulembo, kaa.
Ulikuwa unakataa nini?
Kaa Mzee Chaulembo.
Ulichokuwa unakataa nini?
Kaa.
Samehe mzee.
Nimsamee nini?
Kaa.
Pumbavu nyinyi.
Kaa.
Kwa hiyo mimi kumbe nakaa napita nikipita zangu nikirudi mnaniona mjinga kabisa, bogus.
Kaa Mzee Chaulembo.
Ulikuwa unakataa nini?
Sawa, kaa Mzee Chaulembo.
Shenzi wewe. Ah!
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Jana usiku nilipokea simu yenye simanzi, majonzi na majuto makubwa. Simu ilipigwa na mzee mmoja ambaye anaitwa Mr. Chaulembo. Huyu Mr. Chaulembo ni mtu ambaye tunafahamiana kwa muda mrefu tangu mwaka 2024 kwa sababu zamani alikuwaga ni mwigizaji wa filamu na tulijuana huko. Alikuwa ni mzee ambaye nilikuwa napenda anachokifanya, tulikuwa tunawasiliana sana na tulijuana zaidi mara baada ya yeye kuacha uigizaji na kuingia kwenye shughuli ya uuzaji wa viwanja na mashamba. Na nakumbuka kuna mdada mmoja ambaye alikuwa yuko kule nchini Sweden, aliniagizaga kupeleka zawadi kwa mpenzi wake ya kiwanja. Hivyo kwa kuwa nilikuwa nafahamiana naye huyo mzee Chaulembo, nikampa lile dili na tukapata lile shamba na nilimkabidhi yule jamaa lile shamba. Sema mpenzi wake akutakaga ni post ile challenge, hivyo yawezekana ni moja ya challenge ambayo hujawahi kuiona. Jana alinipigia simu akiwa ananiomba sana kwamba leo asubuhi tukutane maabara ya mahusiano, ana changamoto katika ndoa yake. Na ndio maana leo asubuhi hii mapema saa 12 sasa hivi natoka hapa nyumbani kwangu naelekea maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi kumsikiliza ni nini ambacho kinamsibu mzee Chaulembo. Lakini tatizo kubwa anasema lipo kwenye ndoa yake. Mimi ni kipenzi cha wengi, adui wa wachache, top content creator Ivan Oneseven kutokea hapa Sinza kwa Lemi, maabara ya mahusiano. Nipo na mzee wangu anaitwa Mr. Chaulembo. Ana changamoto na matatizo ambayo ameona akifika hapa aidha Mungu anaweza kutubariki tukayatatua. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba kijana, marhaba. Habari za kazi?
Salama, na nikupe pole kwa matatizo ambayo yanakukumba wewe na familia yako, na nikuombe utuweke wazi ili sasa tujue tunaanzia wapi. Karibu sana.
Da, kijana, asante sana.
Ndio.
Asante sana na nashukuru. Unajua nimetaabika sana kukupata wewe.
Ndio.
Nimehangaika kwenye mitandao mpaka nimefika ofisini hapa.
Ndio.
Pia namshukuru Mungu sana.
Tumshukuru Mungu wote, lakini tunatamani tungeweza kuwa tunapatikana kirahisi, ila unajua sio wote watapenda unachokifanya. Kuna wengine wataona kama unaharibu maisha yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi kidogo kuwa karibu na wale wenye nia njema, wenye nia ambayo tunakaa nao mbali.
Basi mimi nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa hilo na hapa mlipofikia. Lakini mimi changamoto yangu sijaona kama kuna mwanadamu mwingine anayo.
Ndio.
Mimi nina changamoto moja kubwa sana ndugu yangu, kwa sababu yani hata sijui niseme, yani naona kama dunia kama nimeibeba hivi, yani nimeibeba dunia. So mimi nimeanza maisha yangu nikiwa vizuri kabisa na mke wangu, yani unajua tangu unajua ujana na usichana
Muda mrefu manake.
muda mrefu, lakini sasa tumejitahidi, tumechuma, tume hivyo, lakini hapa katikati Sijui ni shetani, sijui ni nini kimemwingia yule mwanamke. Yaani amekuwa ni mshenzi kabisa, hata sielewi kwa sababu gani. Mimi huwezi amini, nimekwenda nikakuta meseji mbaya kwenye simu yake, wakati mimi namwamini yeye, tena namwamini hakuna kabisa, hata baba yangu na mama yangu simwamini kama nilivyomwamini yeye, lakini nakuja kukuta meseji tena za mapenzi. Kwa kweli niliumia ese.
Pole sana.
Ese nimeumia sana.
Pole sana mzee wangu.
Asante. Sasa nikaona hamna njia. Nilivyoona matangazo yenu yale nikaona sasa napata solution.
Kwanza nikupe pole sana mzee wangu. Na kuna neno hapo umeongea, of course ni neno zuri kwako, ila kwangu mimi naona sio neno zuri.
Neno gani tena?
Na sio zuri kulitamka mbele za watu. Ukisema kwamba unamwamini mwanamke wako kuliko hata wazazi wako, inakuwa kidogo sio nzuri.
Ile kwa sababu gani nimesema vile? Wazazi nishawaacha wako kule. Mimi niko na yeye, nikiumwa niko na nani? Muda wote niko na yeye, kwa hiyo lazima nimuamini yeye. Mzazi anapewa baadaye.
Kwa hiyo unahisi mzazi wako anaweza kukusaliti kama ambavyo unalalamika kusalitiwa na mke wako?
Kuna watoto wameuliwa na wazazi wao.
Kweli?
Wapo watoto wameuliwa na wazazi wao. Inatokeaga, sio sana. Ila mimi nimesema sio kwamba ndo siwaamini wazazi sana. Wazazi wangu nawaamini, ila ni jinsi gani na kuonyesha ninampenda yule mwanamke. Na nilikuwa nampenda.
Sawa. Ulikuta vitu vya namna gani na ilikuwa muda gani? Yaani kwa muda gani kufikia sasa?
Ndugu yangu, nafikiri ni mwezi wa 4 sasa hivi.
Mwezi wa 4.
Yeah.
Manake matukio yake yalikuwa yanaendelea.
Matukio yalikuwa yanaendelea.
Sasa mbona umechelewa kuja au kuna mipango mingine ulikuwa unaifanya kwa nyuma ukaona labda imefeli na vitu kama hivyo?
Unajua sisi ni watu wazima. Sawa, huwezi tule pa ukalichukua. Unatakiwa uishi taratibu, kwa sababu kama ningekurupuka haraka haraka haya nisingeyagundua mapema. Yaani ningekueleta nikachukua, nisingegundua vitu vingi. Kwa hiyo nimeamua nifuate taratibu taratibu, nikapata nikapoa kwanza, nipumue, nione nini kitafuata. Kwa hiyo nashukuru mahangaiko yangu ya huo muda ndio yamewapata nyinyi.
Ndio. Sawa. Jana usiku wakati tunaongea uliniambia lakini kuna mtu ulimpa hii kazi.
Ni kijana wangu.
Ulimpa kazi gani na ilikuwaje?
Ni vizuri.
Maana hukunifafanulia vizuri.
Ni vizuri na nashukuru sana, uko makini sana. Kijana wangu ambaye ananisaidia biashara zangu pale. So mimi niko hapo Kimara hapo. Unajua mimi nina maeneo mengi sana. Nina mashamba makubwa na mke wangu nimemshirikisha kila kitu. Sasa nikaona nimshirikishe huyu kwamba bwana kuna hii habari hivi na hivi na hivi. Kweli kijana wangu wa kazi wa pale.
Kijana wako wa kazi. Ndio.
Sawa? Sometimes analeta wateja yeye mwenyewe, saa nyingine akishaona yeye anauza. Ni mwaminifu, ni mwaminifu kweli kweli.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia, baba, hili sijajua, lakini niachie mimi nifuatilie. Ndio maana umeona muda umekwenda sana, kwa sababu nimemwachia afuatilie.
Sawa, ulimpa nafasi ya kulifuatilia yeye. Mpaka sasa hivi amefikia wapi? Maana nadhani ili sisi tuanze tunatakiwa kujua yeye aliishia wapi na tujue mpaka sasa hivi aligundua nini na nini ili ndo tuanzie hapo.
Yaani kila ukimwambia ananiambia baba subiri, baba subiri. Kwa hiyo ndio maana umeona nimeamua kutoka mwenyewe sasa.
Sasa hapo mimi nakuwa sijui vizuri tatizo. Ni ana mahusiano na mwanaume mwingine, huyo mwanaume umeshamkuta naye?
Sijawahi kumkuta na mwanamume yoyote. Lakini vile wanavyofanya chatting, kuchati kwenye message, wewe tena mtu mzima utashindwa kujua kwamba hapa tayari ni mapenzi.
Kwa maana yake hata sasa hivi ukiangalia unakuta wanaendelea kuwasiliana.
Mpaka jana
Yeye umeshawahi kumuuliza chochote juu ya hayo katika hiyo miezi yote minne?
mke wangu mimi nimemuuliza na amenikatalia, kaniambia ninavyokupenda wewe. Kakataa kabisa.
Ukimuonesha zile chati ambazo umezifumania,
Sijawahi kumuonyesha.
kwa hiyo maana yake hajawahi jua kama umeziona.
Sijawahi kumuonyesha. Sijawahi.
Pole sana.
Sasa
Labda tunaweza tukapata nafasi ya kuzijua au kuziona hizo chati ili tujue zinasemaje na vitu kama hivi, ili tupate pa kuanzia.
hii haiwezi kuwa siri kwa sababu nimeamua kuja.
Ndio. Sawa. Bana, ni mzee wetu anaitwa Mr. Chaulembo. Anatokea kule Kimara.
Matatizo yake nadhani umeyasikia, ni usaliti wa mke wake. Hivyo amenipa hapa niangalie chati ambazo naona imekaa loki.
Sasa
Chati ambazo mke wake alikuwa anawasiliana na mwanaume mwingine. Mzee wangu, kwa nini umeamua kukaa na hivi vitu kwa muda wote, na kwa nini uliamua kuvifuatilia? Huoni kama vinakuumiza?
Nimefanya hivyo kwa sababu kunaweza kukatokea mabadiliko yoyote ukimjulisha yule. Kwa hiyo na wewe utakosa evidence ya matukio, ndio maana nikakaa nalo. Wewe nimekuonyesha kwa sababu naamini nitapata msaada.
Sawa.
Habari kubwa hiyo.
Niko nyumbani naandaa chakula, alafu baby, tabia yako ya kutokupokea na kujibu SMS zangu siipendi, unanikwaza sana. Mbona kila unachotaka kwako mimi nafanya? Nilikuwa busy na majukumu, jambo ambalo lilifanya nishindwe kupokea simu zako. Kwani ni mara ngapi unatuma message na jibu na simu napokea? Acha kuwa mtu wa kulalamika. Unajua nakupenda kwa dhati, na ndo maana umeanza kulinga, na ndo mlivyo vijana. Vijana kwa maana ipi? Huyu mke wako wewe ni mtu wa age gani?
Ana zaidi ya miaka 50.
Maana yake ni mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Sasa huyu kijana kwamba sijaelewa. Maana yake ana mahusiano na kijana.
Ndio imenichanganya mimi hiyo. Na hata ukiangalia message huwezi kuona kama ni ya mashoga, labda wanajadili jambo la msingi. Ni mapenzi tu.
Umeshamfuatilia huyu kijana kumjua labda ni anaishi wapi, anafanya shughuli gani, na alianza lini mahusiano na mke wako?
Na hisi ningemjua hata hapa nisingefika. Nisingefika.
Sio vijana. Mimi niliacha mambo yote na kujituliza kwa ajili yako, lakini naona umekuwa mtu wa kunidharau. Jambo dogo unaongea sana. Basi tuachane na hayo, maana na wewe mwenyewe uchelewe kukasirika. Kesho tutaenda.
Si unaona?
Naona hizo message ziliishia hapo. Sasa samahani mzee wangu, simu yako hii hapa. Nilikuwa nataka kujua ulijuaje kama hizo sasa ni message za mapenzi na ukapata wasiwasi ikiwa una slide moja tu au kupata nafasi ya kuchunguza zaidi simu yake?
Mimi sipendi hata kushika simu yake, lakini nafikiri ni machare tu nikafanya nikashika simu yake. Yaani hicho nilichokiona cha kwanza ndo nikaona hiki hiki kinanitosha kuchukua ushahidi wake.
Kwa hiyo ulipomuuliza ukumuonesha lakini ushahidi?
Mimi nimemuuliza tu.
Na akakana.
Nimemuuliza, mbona mke wangu kama vitabia vinabadilika hivi? Akaniambia, hamna umri tu, sio ni umri unabadilisha tabia. Lakini ningemuonyesha hii nafikiri ingekuwa ni athari kubwa.
Lakini hujawahi mfumania na mtu?
Sijawahi.
Hujawahi mkosea kitu chochote, maybe labda ulimkosea?
Yaani hata kurudi nyumbani narudi kwa wakati. Unajua mimi narudi ni miongoni mwa watu wanaorudi kwa wakati nyumbani. Sijamkosea kitu.
Hujamkosea kitu chochote.
Kwanza siwezi kumkosea.
Lakini wewe na yeye mna watoto.
Sisi tuna watoto, tuna familia kubwa. Si unanielewa vizuri? Ndio maana haya mambo ya kipuuzi yanapotokea mimi naumia. Mimi nimetoka nimekwenda kwa baba yake, kwa kaka yake ambaye babake fariki yule. Hana baba pale alipo. Yupo kaka yake mkubwa. Mimi nimekwenda, kuna dada yake nimekwenda, yuko Mbezi mwisho huko. Nimekwenda kwa ajili ya tatizo hili. Sioni kusuluhishwa. Sioni chochote. Sasa wakati mwanamke unampenda, familia haitaki kusimamia lile ambalo wewe unatakiwa litatuliwe. Wewe unafikiri unaishi wapi hapa?
Labda ukiwafuata wanasemaje?
Hawana cha kusema, jamani mshakuwa watu wazima. Kwa hiyo tukiwa watu wazima huyu aendelee na mambo yake ya uchafu. Mimi naona ni uchafu huyu. Kwangu mimi ni uchafu mkubwa kabisa. Kwa sababu mimi kama nimekupenda wewe, wewe tena inakuwaje unanifanyia uchafu na mameseji ya kipuuzi? Naumia sana. Naumia kweli kweli.
Pole sana, pole. Inaonyesha jambo linakwaza sana.
Hata wewe lingekukwaza. Hata wewe lingekukwaza. Mtu unayemlisha, unayemvisha, matatizo ya nyumbani ya wapi unayafanya, alafu tena usimuona, angalia na maneno hayo. Yaani unaambia na kijana mdogo, kijana. Yaani usimuone kijana. Kwa umri wake kuna kijana anayeweza kufikisha miaka 50.
Hapana.
Sio unaona? Kwa hiyo huyu ananisaliti mimi na kijana.
Na hujamjua huyo kijana.
Na kumbe ningemjua. Mimi nafikiri sijui ingekuwaje. Yaani hata nashindwa kujua ingekuwaje. Ninavyo mimi nampenda sana huyo yule mama yenu. Yule mama yako mimi nampenda. Kwa sababu wewe mwenyewe ukimwona ni mama yako tu. Ni mkubwa.
Ndio. Ni mtu mzima.
Ni mtu mzima, miaka 50 ni mtu mzima kijana. Ni mtu mzima kabisa.
Mimi naona hili jambo ili tuanzie vizuri au tuende nalo vizuri. Umesema kwa mara ya kwanza ulimpa kazi huyu kijana wako ya kufuatilia.
Ndio.
Nadhani tungekutana naye huyu kijana wako tukazungumza naye tujue alifuatilia kitu gani, kitu gani na kitu gani na aligundua nini na nini. Kuanzia hapo ndo tuanze sasa kufuatilia kwa pamoja.
Hilo halina wasiwasi. Hilo halina wasiwasi.
Maanake hiyo chatting peke yake hazitoshi si kujua huyu mwanaume, na kwa sababu namba imeseviwa. Namba imeseviwa afu ime screenshot, tunaionaje namba yake?
Namba hapa hapa siwezi, nimeshindwa kuichukua namba kwa kweli.
Na ndio maana nasema hivi, tumpate kijana kwa kuwa ulimpa kazi wewe bosi wake akufuatilia, itakuwa tayari ana ABCD kuhusiana na mama. Alafu akisha tupa ABCD ndo tutaanza sasa kumtafuta huyo mpuuzi anaofanya huu ujinga.
Mimi naona huo ni mwanzo mzuri sana.
Pole. Sasa nilikuwa naomba mpigie huyo kijana, umwombe afike hapa. Yaani afike hapa hapa. Mambo yetu hapa waga hatuna pause pause, mambo live, mambo kwa ushahidi.
Asante.
Afike, huyo ndo atatusaidia. Na mpaka huyo kijana amejitoa kusaidia, maana yake unajua anakujali.
Ananijali sana na ni mwaminifu.
Kwa
Unajua ni mwaminifu, hana shida. Na vijana wangu wako hao.
Wawili.
Hao wana shida kabisa.
Hao ambao unafanya nao kazi.
Ambao ndio.
Sawa. Uliwapa kazi wote au mmoja? Kama uliwapa kazi wote waite wote. Ulimpa mmoja
Mimi nitakusikiliza wewe tu utakavyoamua. Lakini kazi niliyompa, kazi hii ya Nino, wale wote wanafanya kazi wangu, lakini hii kazi ya kumfuatilia, unajua mimi nafanya vitu vyangu kwa siri.
ya kumfuatilia.
Sio unaeleweka vizuri. Kwa hiyo nimempa huyu tu mmoja ndio afuatilie.
Sawa. Mpigie.
Sijaambia wote.
Hamna shida, mpigie. Mpigie. Mtazamaji, Mr. Chaulembo anampigia moja ya kijana wake ambaye alimpa kazi ya kumfuatilia mke wake. Naomba uweke loudspeaker.
Na?
Naomba uweke loudspeaker tafadhali. Loudspeaker, loudspeaker.
Basi sawa.
Halo.
Peter.
Naam bosi.
Vipi hali yako?
Salama salama, niko naendelea vizuri mzee wangu. Habari ya wewe?
Bwana, nimeondoka unajua hapo, alafu nimeshindwa kuwaambia kwamba naenda wapi.
Ndio.
Nisamee bure tu bwana.
Wala haina shida, na mimi pia niko hapa Makumbusho. Na mtaa hapa benki ya TCB nimekuja, niko na yule mteja ambaye alikuwa amekuja kuchukua kile kiwanja, amekuja kutoa pesa aweze kumalizia.
Aha, analipia, amesema analipia leo eh.
Ndio.
Basi sawa. Sasa
Ndio mzee wangu.
kama ameshafanya muamala, umeshaingiza huko?
Tayari niko naye hapa benki na ndio tunamalizia malizia.
Aha.
Niweze kurejea.
Basi naomba fanya jitihada zozote hapa sasa hivi uje hapa Sinza.
Sinza.
Hapa kwa Remi hapa. Hivi punde, yani usichelewe.
Okay, Sinza kwa Remi. Haina neno. Nipe dakika 15 20 nitakuwa nimefika.
Nyingi sana hizo.
Ndio.
Nyingi. Kuna zoezi gani gumu hapo mpaka kukupa dakika 20?
Okay.
Hebu tumia dakika 5 hivi.
Sawa, haina shida, haina shida bosi wangu, haina shida.
Haya, mwenzio amemwacha yuko wapi?
Sawa.
Haya, sawa. Haya basi poa, baadaye nakusubiri wewe.
Sawa sawa, nafanya haraka sana. Nafika hapo muda huu.
Haya. Haya.
Sawa.
Haya.
Na.
Ni kijana wako.
Haya, yule kijana wangu ana
Sawa. Manake bila mpaka ulimchagua yeye afuatilie swala la kumfuatilia mke wako, manake ulimwamini.
namwamini sana.
Kwa manake bila shaka tutapata taarifa nzuri kutoka kwake.
Mungu akijalia. Kwa sababu gani nakwambia namwamini?
Sawa.
Kama nimemwamini kwenye umemsikia hapa? Yuko wapi?
Amesema yuko benki.
Yuko benki. Kama nimemwamini kwenye swala la pesa, utashindwaje tena kwenye mambo madogo kama hivyo? Utashindwa kumwamini.
Sasa wewe hiyo miezi 4 uligundua jambo ukampa yafuatilie, mpaka sasa hivi amekupa ripoti gani?
Hajanipa ripoti yoyote. Kila ukimwambia, kila ninapomuuliza ananiambia baba, subiri kwanza bosi wangu. Sio unajua tena mara yule je, wakati nataka Anakuwa na busy na majukumu.
Kwa hiyo anakuwa busy na majukumu. Kwa hiyo bana mtazamaji, tunamsubiri, umesema anaitwa Peter.
Anaitwa Peter.
Tunamsubiri Peter mfanyakazi wa mzee afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel.
Alafu tutaendelea.
Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.